Yaani toka unaanza ibada mimi nilikuwa kama napokea yani
Mm.
shoti shoti nyingi hivyo.
Mm.
Kwa muda ule ulivyokuja hapa ulivyonishika,
Mm.
yani kila kiungo cha nikawa nashindwa kukizuia.
Kila kiungo umeshindwa kukizuia.
Yaani najaribu hata kuzuia hata kidole lakini nashindwa, mwili mzima unatikisika kuliko kawaida. Sijawahi kuwa hivi kabla.
Hujawahi kuona hivyo. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Hata nikawa nimedondoka chini, sikuwa najitambua tena pale. Kuna sehemu nipo, kuna mlima mkubwa mbele yangu, alafu hapo nilipo ni kama ni bonde. Hiyo sehemu nilipokuwa ni kama mazingira ya baridi, alafu kuna ukijani mwingi sana hilo eneo.
Mm. Mm.
Nikajiona nimelala chini, alafu nilipofungua macho mbele yangu nikaona kwato mbili.
Mm.
Sasa nikajiuliza mnyama gani ana kwato mbili, si ningeona miguu minne.
Mm.
Kuangalia nikaona ni kitu ni mithili ya mwanadamu lakini hana mwisho. Afu ana kwato na zina manyoya.
Mm.
Mbele yangu nikaona kama kimbunga kikubwa, yani wingu jeusi juu. Alafu kuna kimbunga kile kinachozoaga vitu kile kikali kinazunguka. Nikaona weusi mwingi unanizunguka unatokea ni kichwa changu hiki.
Mm.
Ule mzunguko ukaja na mimi ukani, yani kama kuna weusi unatoka ndani yangu, moshi ukatoka mpaka ukaishilizia ukaenda kukutana na kile kimbunga kikaondoka kwa pamoja.
Mm. Mm.
Pale pakaonekana na jua na miti ikaanza ku
Kuwa shwari.
Yes.
Hebu piga makofi kwa Yesu. Katunze huo muujiza. Amen. Mungu leo amekutendea yeye mwenyewe.
Amina baba.
Amen.
Alafu kwenye biashara yangu huwa kuna mbaba ni jirani yangu.
Mm.
Mara nyingi nikiweka biashara hata kama hakuna mteja, anakuja anashika, naona ukali, mnapiga hela eh?
Mm.
Naambia damu ya Yesu inatenda. Huyo Yesu ndo Mungu, nikaambia ndo Mungu huyo alokuumba wewe.
Ndio Mungu wewe.
Yes. Mara nyingi kama nina wateja unakuta ikitokea ghafla nimegeuka, unakuta ananiangalia vibaya sana.
Mm.
Na mimi huwa nahisi moyoni mwangu kwamba ndo mbaya wangu, lakini huwaga naomba sana.
Mm.
Kipindi nimefumba macho nikawa naiona sura yake ananiangalia kwa macho makali sana mbele yangu.
Nani alisikia kati namwambia namtamkia kwamba macho yako afunguke kuona adui yako? Nani alikuwepo? Ulisikia? Umesikia? Piga makofi kwa Yesu. Akaja machoni pako.
Macho yake kama akawa kama mboni ya paka ile.
Mm.
Akawa ananiangalia, nikawa naomba. Ile taswira yake ikapotea.
Ikapotea. Mungu amekufungua. Na ataenda kukuogopa mpaka utashangaa.
Amen. Yaani na afya kabisa.
Ataenda kukuogopa mpaka utashangaa. Sema amen. Yaani msiogope maadui. Hello. Mungu yupo juu ya maadui. Amini ninachokisema. Ni vile tunavyojua Mungu amekutendea.
Amina baba.
Nenda katunze muujiza wako. Ndio.
Ushuhuda wa tatu ni ibada ya maji.
Ibada ya maji.
Ile ibada ya maji ambayo ulifanya baba.
Jumapili, kwa Jumapili.
Haikuwa Juma, ilikuwa ibada ya katikati, ilikuwa katikati ya wiki.
Katikati ya wiki. Wow.
Ndiyo baba.
Mm.
Siku moja mume wangu alikuwa anaenda kazini, aliwahi sana kuondoka, aliondoka saa 10. Ni kama siku 3 4 zimepita.
Mm.
Sio nilipata wapi hiyo nguvu ya kwanza kudeki huo muda.
Mm.
Nikachukua ile maji ya upako nikaanza kuyadekia ndani.
Kudekia ndani.
Naanza kusema kila kitu ambacho kimo humo kimepandwa na adui na kiondoa kabisa. Kama kuna uhalifu, kama kuna uharibifu, kuna chochote kile ambacho adui amepanga, kiondoke kabisa.
Mm.
Basi nikadeki kawaida tu, kumbe haikuwa hali ya kawaida. Nimeenda kazini jioni.
Mm.
Nilikuwa nataka nipite kanisani kwanza nje ibadani. Roho nyingine inaniambia nenda nyumbani. Nikaenda mpaka nyumbani kwanza afu ndo nije ibadani. Nikaenda nyumbani nikamkuta mume wangu amepata ajali. Amepasuka mdomo na hapa. Amegongwa na gari lakini ameumia tu mdomoni na hapa kwenye jicho, lakini amegongwa na gari. Kugongwa na gari zinabidi ufe.
Kwa akapona. Kwa ni muujiza wa kile ambacho nikifanya asubuhi.
Yaani ndio kwa nikakumbuka kwamba kumbe yale maji yamesababisha huyo asipate umauti, kwa sababu bila ya maji pengine angekuwa marehemu.
Kwa sababu ulifanya kwa imani.
Ndiyo baba.
Ukaomba chochote kilichokibana na nyumba kiondoke.
Ndiyo baba.
Hebu piga makofi kwa Yesu.
Tena Aligongwa na gari pale Uhasibu kabisa.
Uhasibu hapo.
Alikuwa kwenye pikipiki akagongwa kabisa na gari. Ndio.
Anaendeleaje?
Mzima kabisa, Ndio, ameumia tu kidogo kwenye mdomo tu.
Mzima kabisa. Mwambie aje kanisani.
Sawa baba.
Sawa.
Amina.
Mwambie baba amesema uje kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu siku ya leo nimefunguliwa.
Ndio.
Wakati unaniombea baba, ulivyonyosha maji, nilisikia tumbo linavurugika sana, kuna vitu vinachoma choma.
Kuna vitu vinachoma choma tumboni.
Ndio, lakini pia nilikuwa mzito sana. Nashukuru Mungu sasa hivi nina amani, pia nimekuwa mwepesi.
Umekuwa mwepesi.
Amina.
Mpigie Yesu makofi. Mungu anaenda kufanya. Anaenda kufanya. Sogelea maiki haraka. Ndio, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kwa sababu kila ninapokuwa nakaa sitaki kutoa shuhuda, lakini leo nimejikuta tu, yani kwamba nafsi inanishuhudia na naambia nenda, inabidi ushuhudie tu mbele za Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea.
Ndio.
Jamani, mimi mnayeniona hapa niko mbele yenu.
Ni mnene. Tunaona hata nguo uliyovaa.
Sikuwa mtu wa kawaida kwa kweli.
Ni kweli kabisa.
Yaani ongee tu ule ukweli. Mimi nilisafiri, nilienda kwetu. Inabidi tu leo nimwaibishe shetani.
Ndio.
Nilisafiri, nilienda kwetu Ziwa Nyasa, lakini sasa nilipoenda kule nyumbani kuna mambo ambayo nilikuwa nimefanyiwa, yani upande wa kwetu wakaungana na watu wengine, mambo hayo yalikuwa sio mazuri.
Ya kiganga.
Mimi sio ya kiganga.
Ya nini?
Yaani ya nguvu za giza za kiuchawi. Mimi nilichukuliwa, nilirudi huku nilikuwa kivuli tu. Yaani kivuli tu. Sasa kwa watu wengine kwa macho ya kawaida walikuwa wakiniangalia wanajua kwamba wewe ni kivuli, pamoja na wanangu wote tulichukuliwa tulikuwa kivuli. Sasa nikawa nimekaa, kuna siku moja nikawa napita sehemu nikasikia kuna maombi wanaomba. Sasa nikawa nimemwambia mwanangu, nikamwambia itabidi tuhudhurie kwenye maombi, lakini sasa nilipokuwa naenda pale kwenye maombi kila siku naenda sikati tamaa. Tukiingia tu kwenye maombi naona kama kuna vitu vinatoka kwenye mikono yangu. Sasa nimeenda nimehudhuria maombi pale nikasema namwamini Mungu. Sasa siku moja tumekaa katika maombi tunaomba pale, nikaona sura hizi mbili zinakuja pale. Yesu Kristo na shetani. Unaona? Sasa ndio tukawa tumeingia katika maombi kuomba kuomba kuomba. Sasa nikaona kama kuna vitu vinatoka kwenye mikono yangu hivi. Nimehudhuria yale maombi nikaenda nikashindwa pale. Nikawa nimeenda wapi? Ya maombi naendelea na ibada. Lakini sasa kuna
Nini Mungu amekutendea? Tukate hiyo story.
Yaani Mungu alichonitendea, Mungu amenitendea makubwa sana. Siku ya leo ya ibada hapo wakati inafanyika ibada. Wakati baba umesema kwamba kukomboa vitu ambavyo vimechukuliwa.
Ndio.
Kukomboa.
Ndio.
Sasa pale ndio tukawa tunafanya maombi, nimefanya maombi nikawa natokwa na jasho, yani natokwa na jasho mwili mzima. Nikakaa kwenye kiti pale. Sasa nilipokuwa nimekaa kwenye kiti naendelea na maombi nikaona baba wewe unanitoa ndani ya shimo mimi. Unaona unanitoa ndani ya shimo. Sasa baada ya kunitoa ndani ya shimo nimenyoosha hivi mikono, baadaye ukatuambia tunyooshe mikono. Niliponyoosha mikono kwa mkono huu ambao ni wa kulia, niliona kama vile nimewekwa vitu vizito sana kwenye huu mkono.
Ndio.
Sasa nikawa nataka kunani hivi kupiga kelele pale, lakini sasa nikawa nimekaa tu kwa imani yangu. Ukasema kwamba kuna watu walitoka hapa mbele uko wanaombea. Ukasema kwamba natoa vile vitu ambavyo viko kwenye nani, ulizungumza kitu kama hicho.
Yeah.
Sasa mimi kwa imani yangu nikawa nimeshika mkono hapa.
Ukasema na mimi kitatoka.
Na mimi kwa imani vitatoka.
Nini kikatokea?
Sasa pale ndo moja kwa moja pale pale nikawa nimeponywa pale.
Ukawa umefunguliwa.
Nikawa nimejisikia tu uchovu wa mwili, yani nimeona vitu kama vinanivuta kutoka huku shingoni mpaka kwenye huu mkono. Vinatoka, nikawa nimeishiwa nguvu, nimekaa pale.
Uko huru sasa.
Sasa ndo nikawa nimetoka kuja kutoa shuhuda baada ya kusema watu watoke mbele kutoa shuhuda.
Sasa unajisikia tofauti.
Najisikia vizuri, namshukuru Mungu. Sasa nilipofika hapa mbele sauti inaniambia unabidi ushuhudie na yale mengine.
Umefunguliwa. Na yale mengine.
Ndio yale ambayo yakuwa kivuli yale.
Amina.
Amina, namshukuru.
Mungu amekuponya, Mungu amekufungua. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ibada.
Weka maiki.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Toka nilipotoka huko nyumbani nilikuwa nimechelewa. Nilikuwa nawaza nije nisije.
Uje usije.
Nimefika pale nilitaka nigeuke.
Unataka ugeuke.
Lakini nikasema acha
niende hivi.
Nilipofika hapa sasa nikamwomba Mungu msamaha, nikasema tuombe msamaha.
Ukamwomba Mungu msamaha. Ndio.
Baada ya mahubiri, ilipofika kipindi cha maombi, wakati unaomba, unasema tukemee, naomba naomba.
Nikasikia kitu kimenishika na hapa Yeah.
kwenye kifua. Nini kikatokea?
Basi nikawa nimeganda hivyo hivyo.
Ha?
Katika na kuendelea kuomba kuomba kuomba, nasikia watu wanalia sikioni kwangu.
Unasikia masikioni mwako wanalia?
Eh.
Ehe.
Nasikia kama watu wanalia. Yaani na mpaka sasa hivi bado nasikia hiyo.
Wanalia. Wanalia wanafanyaje sasa? Wanalia nini?
Yaani hawaongei ila wanalia.
Wanalia. Tumewanyang'anya kafara yao. Hebu piga makofi kwa Yesu. Bado nasikia?
Nahisi masikio yamefunguliwa sasa.
Piga Yesu makofi.